Jinsi viungo matunda vinavyosaidia kupambana na corona mwilini. Wataalamu wa lishe wamekuwa wakishauri mara kwa mara matumizi ya matunda na viungo mbalimbali katika mlo wa kila siku wa mwanadamu. Dhamira kubwa ya wataalamu hao ni kuhakikisha mwili unapata viini lishe muhimu vinavyohitajika ambavyo hupatikana katika mlo wenye makundi matano ya chakula. Afisa lishe mmoja na ni mtafiti mwandamizi kutoka Taasisi ya Chakula na Lishe Tanzania TFNC, Hamida Mbirikira, anataja makundi matano ya chakula kuwa ni matunda ambayo hujumuisha aina zote za matunda. Kundi la pili ni vyakula ambavyo hujumuisha aina zote za mboga mboga. Kundi la tatu ni mafuta, sukari na asali. Kundi la nne ni vyakula vyenye asili ya nyama, mikundekunde, huku kundi la tano likiwa ni nafaka, mizizi na ndizi. Anasema pia Hamida, anasema kila mtu anapaswa kula makundi yote matano ya chakula ili kupata mwili virutubisho vyote muhimu na kuupa mwili afya bora. Ni namna gani unapaswa kupanga mlo wako? Hakikisha katika kila kundi la chakula angalau chakula kimoja kitumike kulingana na mazingira ya upatikanaji wake. Pia anasema kwa upande wake afisa lishe mtafiti TFNC Medina Manuel anasema matunda na viungo vina umuhimu mkubwa katika kukabiliana na dalili za maambukizi ya corona COVID-19. Anasema viungo na matunda vina vitamini, madini, viondoa sumu mwilini. Ni muhimu kutumia matunda na viungo ili kuimarisha kinga ya mwili. Jambo ambalo tunapaswa kufahamu, hayatibu au kuzuia corona, bali hupunguza dalili zinazoambatana na ugonjwa wa corona. Ugonjwa huu. Mdalasini huimarisha kinga mwili. Nafikiri kila mtu anaifahamu kitu kinachoitwa mdalasini. Yaani ukitumia mdalasini inakusaidia kuimarisha kinga katika mwili wako. Pia anasema kiungo hicho hutokana na ngome ya miti ya mdalasini na faida yake kubwa mwilini ni kuimarisha kinga ya mwili. Hupunguza dalili za mafuta, kikohozi na vidonda vya kinywa au vidonda koo. Huongeza hamu ya kula, hupunguza baadhi ya matatizo katika mfumo wa chakula kama vile kichefuchefu, kutapika au kuharisha. Vile vile hupunguza baadhi ya vimelea aina ya bakteria na virusi. Huondoa chembechembe za sumu kutokana na uwepo wa viondoa sumu. Anasema pia mdalasini unapaswa kutumika kwa kiasi kidogo katika kinywaji kisichochemshwa kama chai au kuwekwa katika chakula. Tumia kijiko kimoja cha chai kila siku. Changanya na tangawizi au asali kupata faida za ziada zaidi zitokanazo na viungo vilivyoongezwa. Tangawizi huboresha kinga ya mwili. Tangawizi ina kemikali gingeroli ambayo mara nyingi hutumika katika matibabu kuboresha kinga ya mwili. Ina uwezo wa kupunguza dalili za mafua, mchafuko wa tumbo, kuondoa kichefuchefu, pia hupunguza uwezekano wa kupata maambukizi ya magonjwa yanayosababishwa na bakteria na baadhi ya virusi vinavyoshambulia mfumo wa hewa. Tangawizi mara nyingi hutumika ikiwa mbichi au kukaushwa kama unga au juisi, ambapo matumizi yake ni huongoza katika juisi, matunda, chai na chakula. Unafahamu pia kitunguu swaumu huzuia presha, tatizo la moyo. Kitunguu swaumu kina sifa ya kitabibu kutokana na kemikali ya sulfur, hasa arsine. Ina sifa kiafya na kitabibu kutokana na kemikali ya sulfur, hususan allicin ambayo hupatikana katika kitunguu hicho kibichi. Matumizi yake ni kutafuna au kukatakata. Hii huzuia mafua, shinikizo la damu na magonjwa ya moyo kwa kupunguza kiwango cha lehemu, huku ikisisitiza kuwa mtu hapaswi kutumia kiungo hicho zaidi ya punje 6. Kwa hiyo ina maana kama unatumia kitunguu saumu kwa kutafuna, unatakiwa usitafune zaidi ya punje 6. Matunda yenye vitamini C kama ukwaju, zabibu, ubuyu, mapera huimarisha kinga ya mwili na kuharakisha uponaji. Yapo matunda mengine jamii ya machungwa, limao, ndimu, chenza, darasini huimarisha pia kinga za mwili. Kuharakisha uponaji hii ni kutokana na uwepo wa virutubisho vingine muhimu ikiwemo vitamini A na vitamini D na madini ya calcium na magnesi.
Pia unashauriwa kwamba matunda halisi ndiyo yatumike kuliko juisi, na endapo mtu atapendelea kunywa hicho atengeneze kwa matunda hayo, lakini asiongeze sukari, bali atumie ikiwa halisia. Yaani vile vile ilivyo, usiweke kitu kingine chochote, usiweke sukari wala usiweke kitu kingine chochote. Yaani changanya tu mchanganyiko huo ambao nimekueleza na matunda ni hayo ambayo nimekueleza, basi itakusaidia. Matunda yasichanganywe kwa joto, huharibika. Yaani kwa joto ina maana kwamba it means kwamba ni unachemsha au unafanya nini? Yaani unapunguza vitamini C ambavyo hupatikana ndani ya yale matunda. Tumia matunda hayo mara kwa mara, kwani vitamini C haihifadhiwi mwilini kwa muda mrefu. Asali huzuia upungufu wa damu. Asali mara nyingi hutumika kama chakula na kazi yake kubwa mwilini ni kuimarisha kinga za mwili. Asali ina madini ya chuma, kopa na magnesi. Huzuia upungufu wa damu, hutibu magonjwa ya mfumo wa hewa na kikohozi kikavu au kinachokereketa. Pia husaidia baadhi ya magonjwa ya mfumo wa chakula na kuweka uwiano mzuri wa reham katika damu. Asali inaweza kutumika peke yake kwa kuchanganywa na vitu vingine kama vile maziwa, chai, juisi, maji. Je, unafahamu wa kamili ukoje? Ufahamu kamili ukoje? Baadhi ya watu wanasema mara nyingi inatumia viungo pamoja na matunda, lakini hatujui faida ya matumizi yake na njia bora ya matumizi. Kweli matunda tunazitumia na viungo hasa kuweka kwenye chai au pilau. Tunakula matunda, tatizo namna tunavyotumia. Tunatengeneza juisi na kuweka sukari. Yaani watu wengi tumezoea kufanya hivyo, kwamba tunatengeneza juisi alafu tunaweka sukari. Badala yake tunatakiwa kwamba tutumie vile vitu, tusiweke sukari. Tutengeneze arisia vyenyewe kama vyenyewe. Sasa hapo tunakuwa tunatengeneza tatizo kama wanavyosema wataalamu kwamba usiweke sukari, wewe unaweka sukari. Ina maana ukiweka sukari unatengeneza tatizo badala ya kutengeneza tibarishe. Hususan corona na lishe ni vitu viwili ambavyo vinakuwa vinaendana. Mtu anaposhindwa kukidhi mahitaji yake ya lishe hufanya mwili kuwa dhaifu na kinga za mwili udhoofu. Hali ya lishe inapokuwa duni, kinga mwili kuwa duni pia, na kusababisha mtu kuwa na madhara makubwa yatokanayo na maambukizi ya corona na hata kifo. Hivyo ni muhimu kuimarisha kinga mwili kabla ya maambukizi na wakati wa maambukizi ya virusi vya corona. Utajuaje mabadiliko ya mwili? Maambukizi ya virusi vya corona kama ilivyo kwa maambukizi mengine husababisha mabadiliko ya mifumo ya mwili ikiwemo mfumo wa kinga mwili. Katika kukabiliana na virusi vya corona, mfumo huu hutumia virutubisho vingi kutokana na ongezeko la kasi ya ufanyaji kazi mwilini. Baadhi ya seli na misuli pia huharibika. Mfumo wa chakula pia huathirika na husababisha kupungua kwa mmeng'enyo wa virutubisho mwilini. Hivyo mwili kuwa na mahitaji makubwa ya virutubisho ili kuimarisha mfumo wa kinga na kukidhi mahitaji ya lishe. Umuhimu wa lishe bora. Lishe huimarisha kinga ya mwili, hali inayosababisha mwili kupambana na maradhi, hivyo kuzuia madhara yanayoweza kujitokeza kutokana na maambukizi ya virusi vya corona. Uimarishaji wa kinga ya mwili unahitaji uwepo wa virutubisho mbalimbali ambavyo vinapatikana katika vyakula. Virutubisho hivi vitaupatia mwili nguvu, kuimarisha kinga na kufanya mwili kuwa na afya. Wataalamu wa afya wanapaswa kutumia vyombo vya habari kuwaelimisha wananchi juu ya umuhimu wa lishe hasa katika kipindi hiki cha janga la corona. Watu wengi tupo majumbani, lakini wanaamini dawa za hospitali pekee ndio muhimu kukabiliana na maradhi. Hawafahamu kwamba ulaji bora na mazoezi yana umuhimu mkubwa kukabiliana na magonjwa na maambukizi yasiyo ya kuambukiza. Nafikiri hapo utakuwa umenielewa. Cha msingi tufuatilie lishe bora ile ambayo nimewaeleza, kwamba tufate kitu ambacho tunaona kwamba kitu hiki kinaweza kikatupa faida. Na tunavyotumia matunda Tutumie matunda yakiwa asilia, yaani tuchanganye matunda safi. Unaweza ukablend, ukachukua vitu vyako hivyo vyote nilivyokuelekeza hapo mwanzo, ukaingiza kwenye blender yako, ukasaga, ukatengeneza juisi safi ukala. Yaani ukatumia kila siku. Yaani hivi inakusababishia kwamba ni wewe uweze kukaa katika mwili wako uwe katika virutubisho vinavyostahili. Kama vitamini C kwenye mwili vinakuwepo vingi. Usipende kutumia vitamini C vya vidonge. Tumia vitamini C pure ambao vile vimetokana na matunda halisia. Basi kwa leo naomba niishie hapa. Tuchukue tahadhari zaidi kuhusiana na corona. Usafi muhimu, sanitizer tupake, barakoa tuvae. Mwisho usisahau kulike page yangu na kusubscribe ili tuendelee kupata mambo mengi mbalimbali ambayo tutakiwa tujifunze, ikiwemo hususan masuala ya mahusiano, mapenzi na afya. Asanteni.